Naam, asante Idi Salim Kidedea. Tuko moja kwa moja katika dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao bila shaka Simba Sports Club wanakwenda kutumia katika mchezo wa ufunguzi wa michuano ya African Football League, na kama unavyoweza kujionea kwa taarifa tu ni kwamba tayari ule marekebisho ya awali kwa asilimia 95 yameshafanyika, ni asilimia 5 tu pekee ambazo zimesalia kuelekea Oktoba 20 ambapo bila shaka michuano mikubwa ya Afrika inakwenda kupigwa hapa, ni African Football League, na mabingwa mara 11 wa ligi ya mabingwa Al Ahly wanakwenda kukaribishwa na Simba Sports Club. Tunakwenda kuzungumza na meneja mwenyeji wa uwanja huu mwenyewe atuambie pengine mpaka sasa nini kinaendelea, ni mambo gani ambayo yamesalia, na kama kwa taarifa za awali tayari tumeweza kusikia kwamba ni asilimia takribani 95 zimeshakamilika. Meneja, habari yako?
Salama ndugu yangu, habari za asubuhi.
Salama salama. Tumeweza kupata taarifa za awali na tunaweza kujionea namna mambo yalivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine kwa mtazamaji anayekufuatilia kupitia Viwanjani, tujuze zile asilimia 95 ambazo zimekamilika, pengine ni mambo gani na mambo gani ambayo tayari katika urekebishaji huu wa awali yameshaanza kukamilika.
Kwanza niwashukuru sana Azam TV kwa kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini niseme tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi wote tuko salama, tumekuja kwa ajili ya kutekeleza majukumu haya. Niseme tu kweli, ni kweli sasa tuko zaidi ya asilimia 95. Nadhani juzi tulikuwa kwenye hizo asilimia, lakini sasa tumesogea mbele zaidi, kwa maana ya kwamba maeneo mengi ambayo yalielekezwa, kwa maana tulikubaliana na watu wa African Football League kwa maana ya ligi ambayo itakuwa na uzinduzi wake hapa Tanzania na haijawahi kufanyika muda mwingine wowote, ni kwa mara ya kwanza wakaona Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo iwe kitovu cha kuanzisha mashindano hayo kwa maana ya uzinduzi, yamefikia hizo asilimia, na yako maeneo mbalimbali ambayo ni ya kimkakati kimsingi ambayo yatawezesha mchezo huo kufanyika. Moja, kama unavyoona uwanja wenyewe unakwambia, sitaji kueleza sana, ni eneo muhimu sana ambapo licha ya huo uzinduzi, lakini tutakuwa na mchezo kati ya Simba Sports Club na Al Ahly ya Misri. Manake ni kwamba utakuwa ni mchezo mkubwa wa kimataifa. Kwa hiyo wataalamu wetu wanaendelea kufanyia kazi na sisi hapa tuko kazini siku zote, na kama unavyoona uwanja unakwambia kwamba uko katika hali ambayo ni nzuri, lakini pia kuna eneo la vyumba vya wachezaji ambako mara nyingi ndio wanafanya maandalizi yao kabla ya kuja uwanjani kucheza. Nadhani kulikuwa na vitu vya msingi ambavyo vilitakiwa vibadilike, ikiwemo makabati, maeneo ya vyooni kukaa katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Na sasa hayo yote yamefanyika na yamefikia hatua zaidi ya asilimia 97. Kwa maana yake ni kwamba makabati yako tayari, maeneo yote yameshawekwa vizuri. Kwa hiyo hizi tumejiwekea sisi mpaka tarehe 15 itakuwa ni siku yetu ya mwisho kuhakikisha kwamba asilimia 100 zimekamilika. Na yako maeneo mengine, kwa mfano sehemu za waandishi wa habari kwa maana ya press conference, shughuli zinaendelea. Baadhi ya maeneo yamesharekebishwa, sasa hivi kuna ujengaji tu wa majukwaa yale ambayo yatatumika kwa maana ya vyombo vya waandishi wa habari, lakini pia eneo ambalo watakaa viongozi na makocha na watu wengine ambao watakuwa wanafanya mahojiano. Lakini yako maeneo ya juu kule kwa maana ya VVIP ambapo viongozi mbalimbali tunatarajia tuwe na kiongozi wa FIFA, CAF na viongozi wengine wakuu wa serikali, lakini pia viongozi wa mashirikisho na vyama vya michezo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hayo maeneo na menyewe ukiangalia hata ile jukwaa pale juu linaonekana liko katika hali gani, wewe mwenyewe unaweza ukapata majibu. Tuna eneo la waandishi wa habari kwa maana ya media tribunal kule, unaweza kuona mpaka tumewawekea wifi ambayo tayari hatua zake ziko mwishoni kabisa. Ukiangalia kuna devices zimefungwa uwanja mzima. Tunatarajia mchezo huu uwe na internet ambayo itakuwa kwa watu wote. Maanake ni kwamba hatupo tena kwenye mazingira ya kawaida tuliyozoea, sisi hapa ni wa kimataifa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania watakapokuja hapa, maanake ni utalii wa ndani. Lakini ukiangalia pia katika eneo linaonekana pembeni mwa uwanja kuna weusi unaonekana. Hiyo ni EBD display ambayo ni matangazo. Sasa hivi hatutaweka si mabango si mbao, sasa hivi ni matangazo ya kidijitali. Na jana wameanza kufanyia testing ya kwanza, jioni hapa palikuwa pamewaka, matangazo yalikuwa yanaonekana. Maanake ni kwamba si kwa sababu ya African Football League, ni kwa sababu hizi zimekuja hata kabla ya huo mpango. Mpango wa uwanja wa Benjamin Mkapa kupitia serikali yetu, kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, maelekezo yake nadhani yanaeleweka na support yake kwenye michezo na dhamira yake nadhani inaeleweka, sihitaji kurudia. Kwa hiyo waziri mwenye dhamana ya michezo, katibu mkuu tunaye Gerson Msigwa ambaye hata leo atakuwepo hapa kwa ajili ya kuendelea kuangalia shughuli zinavyoendelea. Juzi tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro. Manake hao wote Wako bega kwa bega kuhakikisha kwamba shughuli hii sio tu kwa sababu ya tarehe 20, lakini ukarabati unaoendelea unakwenda kwa stahili na kwa sifa zinazotakiwa. Lakini kwa maana ya tarehe 20 matangazo haya yatakuwa yanaonyeshwa, kwa maana ya kwamba vitu vyote vitakavyoonekana kwenye hizi display. Lakini pia tuna maeneo mengine ya kimkakati, kwa maana vyumba vya waamuzi na vyenyewe vimefanyiwa marekebisho vizuri kabisa kama inavyotakiwa kwa mujibu wa maelekezo ya FIFA na CAF. Lakini tuna vyumba vya mikutano, kwa mfano watakapokuwa hapa CAF na wakati mwingine FIFA wanakuja, tuna ofisi zao ambazo wanapokuwa hapa wanafanya shughuli zao, kwa sababu wanaratibu, tunashirikiana nao na zenyewe ziko katika hali nzuri, mtakwenda kuviona. Lakini pia tuna vyumba vya VAR, kwa maana yake ni video assistance referee room, ambayo na yenyewe huwa wanaleta vifaa vyao. Kumbuka huu mchezo utakuwa na hiyo, maana yake ni kwamba chumba ambacho mitambo huwa inawekwa iko katika hali nzuri na imesharekebishwa. Kinachosubiriwa ni wao kuleta vifaa vyao, maanake kama ni furniture, kama ni nini, vyote viko katika mpaka tarehe 15 vitakuwa vimeshawekwa. Lakini kwa maana ya ukarabati wa hivyo vyumba viko tayari. Hata sasa hivi akisema bwana, tunaleta mashine, tunaleta hizo furniture zimeingia, hatuna tatizo na hilo. Kwa hiyo maeneo mengi ambayo nimeyataja na mengine ambayo baadhi sijayataja, yote yako kwenye hatua nzuri. Hakuna eneo ambalo halijaguswa, yote yameguswa zaidi ya asilimia 95. Zilizobaki ni finishing ndogo ndogo, kwa sababu unajua unapofanya maendeleo, hata nyinyi Azam nadhani hampaswi kulizika. Unapaswa uendelee, unajitathmini, unaona niende mbali zaidi. Hata kama umechukua kipimo ambacho kinakwambia uishie hapa, lakini ukiona ni bora zaidi kwa sababu kitaongeza thamani, ndicho kinachofanyika, tunaongeza zaidi. Kwa hiyo hata uwanja ukiuangalia hata leo unakwambia, hata kama ni leo kabumbu ingetaka kupigwa hapa ingepigwa, lakini sisi tunaendelea kuutunza mpaka tarehe 20, kiasi kwamba hata watakapokuwa wamemaliza huo mchezo uwanja uendelee kuwa bora zaidi, na wataalamu wetu wa ndani kushirikiana na wataalamu wa nje wanaendelea kufanya kazi.
Pengine meneja, sasa wito wenu katika kuhakikisha hili linalofanyika hapa ni kwa ajili sio tu ya Tanzania lakini kwa Afrika nzima, wito wenu kama serikali katika kuhakikisha wanatunza uwanja huu na wadau mbalimbali ambao wanakuwa wanautumia uwanja huu, wito wenu hasa ni upi?
Sisi hapa uwanja wa Benjamin Mkapa tuna kauli inayosema tunza uwanja wa Benjamin Mkapa ukutunze. Maana yake uwanja wa Benjamin Mkapa ni rasilimali ya Watanzania. Serikali kupitia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wetu ambaye anatuongoza. Miongozo ya serikali ipo, taratibu za serikali zipo. Unapokwenda kwenye maeneo ambayo yana utaratibu, ni lazima Watanzania wawe wajiandae mapema kufuata huo utaratibu. Kama mnaingia kwa kiingilio, maana yake ni lazima utafute kiingilio mapema, uwe na tiketi yako na uje uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa na tiketi yako, kwa sababu utakapokuja haujatekeleza hizo taratibu zote, changamoto itaanzia hapo. Hautaruhusiwa kuingia mlangoni kwa sababu hujatimiza taratibu, na kama hujatimiza taratibu ukalazimisha, maana yake tayari unakuta unaanza sasa kuleta migogoro ambayo haina sababu. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, kabla ya tarehe 20 tiketi kama zitakapokuwa zimetangazwa wanunue tiketi, na kama utakuwa soko limemaliza tiketi wewe hujapata, siku hizi tuna platform nyingi. Tunawashukuru Azam na mchezo huu, mimi kwa taarifa nilionayo kwamba Azam watarusha live. Maana ni kwamba tuna nafasi nyingi sana za kuangalia michezo. Ukikosa tiketi usinungunike wala usisikitike kwamba nimekosa kuangalia live. Nenda kwenye kibanda chako kaangalie Azam na platform zingine ambazo zitakuwepo. Inawezekana kukawa na live streams zingine, uangalie mchezo kwa amani kuliko kuja hapa huna tiketi ukaanza kulandalanda, mwisho wa siku ukaanza kuleta changamoto. Watanzania ni wastaarabu, Watanzania ni wasikivu, naamini wataendelea kufuata hizo taratibu. Lakini watakaoingia huku ndani, manake viko vifaa vingine vinaonekana vimefungwa vya kisasa. Manake ni nini? Tunakwenda kwenye hiyo hatua tukiamini Watanzania ndiko walikofika. Wamefika kwenye hatua ya kuwa wastaarabu zaidi, wamefika kwenye hatua ya kuelewa michezo zaidi kidijitali. Maana yake ni kwamba watakapofika hapa, kiti kilichopo ni kiti cha kwake. Kama ni kiti cha nyumbani kwako afu ukasimama ukaanza kurukaruka kikapasuka, maana yake mwisho wa siku utadaiwa kiti, utaanza kutafuta fedha ya kukitengeneza hicho kiti. Kwa pesa itakayotumia kutengeneza hicho kiti ni pesa yako ambayo serikali iko pale kwa ajili ya kuisimamia. Sasa kama wewe utavunja kiti kwa sababu unashangilia, utakaa juu ya, utasimama juu ya kiti ukavunja kiti, maana yake tayari utakuwa umejitia hasara wewe mwenyewe. Kwa utakapofika hapa, chochote unachokiona kitunze, ili ukiondoka na kesho kiweze kuwasaidia watu wengine au wewe mwenyewe. Na kama sisi tutaondoka kwa maana ya kwamba aidha kwa umri au vyovyote vile, maana yake Tanzania iendelee kunufaika na haya matunda, sisi na vizazi vyetu vinavyokuja. Hata kama ukarabati unafanyika, maana yake sisi tunafanya ukarabati ambao ni mkubwa, maanake ni kwamba hatuwezi kulai kwenye ukarabati mkubwa siku zote. Maanake tutaenda kwenye ukarabati ambao tumeweka sasa, tutakuwa na mpango wa ukarabati wa kawaida wa kila siku, wa kila wiki, wa kila mwezi na wa kila mwaka. Maanake huo utaratibu utafuatwa, lakini usiwe ni ukarabati ambao hauna utaratibu.
Kwamba umeweka utaratibu kwa wiki nitarekebisha hiki, mtu anakuja kwa sababu kuna tukio anaharibu asilimia 90 ya miundombinu, maana yake tutarudi tena kule kule. Kwa ni lazima Watanzania tunapokarabati miundombinu ya uwanja wa Benjamin Mkapa tujue si kwa sababu ya meneja wa uwanja, si kwa sababu ya staff wa uwanja, ni Watanzania wote. Sisi tumepewa dhamana na viongozi wetu na serikali kuhakikisha kwamba tunasimamia. Ndio utaratibu ulivyo. Ukienda Azam TV au media au nini, wako wasimamizi wamepewa hiyo dhamana, na inawezekana si kwamba wao wana uwezo sana kuliko watu wengine Tanzania nzima, wamepata fursa hiyo. Kwa tunapokumbushana, maana yake tunakumbushana kwa maana ya umoja wetu tulivyozoea. Na tunapokuja hapa pia tudumishe amani, kwa sababu michezo leo hii ina nguvu sana duniani, tunaita soft power, na viongozi wetu, makatibu wakuu, mawaziri, hata mheshimiwa rais wamekuwa wakizungumza kuhusu nguvu ya michezo. Tukiitumia vizuri ni uchumi, tukiitumia vizuri ni amani, tukiitumia vizuri ni connection ya maisha katika dunia nyingine. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa niseme kwamba maandalizi yameshakwenda vizuri, lakini tutakapokuja Watanzania tutunze hizi rasilimali ili zitunze sisi katika kizazi chetu na kizazi kinachokuja.
Shukrani.
Asante sana.
Naam, ni meneja huo uwanja bila shaka umeweza kumsikia akieleza mambo kadha wa kadha, lakini ameweza kubainisha asilimia 97 hivi sasa zimefikia katika ukarabati na maandalizi ya uwanja huu kuelekea Oktoba 20 ambapo mnyama Simba Sports Club atawakaribisha Al Ahly, mabingwa mara 11 wa ligi ya mabingwa Afrika. Ni kusitu kama bado hujalipia kisimbuzi chako, huu ni muda sasa mapema kujitafutia kisimbuzi chako kwa ajili ya kwenda kushuhudia burudani hiyo ambayo itakujia mubashara kupitia Azam TV. Kutoka hapa mimi sina la ziada tena, mimi ni Omari Suleiman, kwako Idi Kidedea kwa ajili ya kuendelea na Viwanjani. Shukrani.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.